Lakini apart from that, tuliona kwamba kuna haja kubwa sana ya kuwa na matamasha ambayo yataiweka nchi yetu katika alama tofauti kabisa. Kama mnakumbuka, ingawa tulikuwa tukitoka kwenye concert siku 7 unalala ndani ujue unalipaje madeni, lakini tulikuwa na dhamira tosha kabisa ya kuhakikisha kwamba tunaipeleka Tanzania na tunaunyanyua mziki wetu wa Tanzania. Na kama mnakumbuka, wakati huo Tanzania ilikuwa inaitwa Capital City of Entertainment in East Africa. Na nafikiria wakati wa kuslow down tumejaribu kuachia wengine, mpaka leo imeshindikana watu kufika katika level zile. Baraka najua hiyo kitu. Lakini kama mnajua, hakuna mwanamuziki nguli duniani ambaye hakuwahi kuja Tanzania. Lakini nilisema wazi kabisa, I will make it happen na Tanzania ijulikane duniani. Jay-Z alikuja, Busta alikuja, Rick Ross alikuja, Miriam Makeba alikuja, Hugh Masekela. Hakuna artist wa dunia mkubwa ambaye hakuwahi kufika Tanzania hapa. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa katika plans ambazo zilikuwepo. Lakini pia tukaona kwamba yote unayofanya haya, je, tuta showcase vipi kazi zetu? Kwa hiyo katika miaka 25, na nishukuru sana uongozi wa Clouds, management ya Clouds kwa kazi nzuri walioifanya. Leo katika kipindi hiki kuanzia sasa mpaka Disemba tutakuwa tuna celebrate bit by bit maendeleo na mafanikio ya Clouds kwa miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo baada ya yote yaliyofanyika ndio tukafungua sasa miaka 25 iliyopita the first entertainment radio station, kwa sababu ilikuwa uwazi kabisa ni purely entertainment. Waliotutangulia wengine walipoach Radio Tanzania, kwa hiyo wakaenda kwenye misingi ya Radio Tanzania, lakini sisi tulivyoshuka tukasema hapana, hebu twende kwenye style tofauti kidogo. Style yetu ni nini? Tuhakikishe kwamba sasa sisi tunaenda bomb pack dom pack. Kwa hiyo na uhakika uliokuwepo waligundua wazi kabisa katika mwanzo tu wa kuingia Clouds ili revolutionize na kubadilisha kabisa mwenendo mkubwa sana wa entertainment kwa Tanzania. Niwashukuru wote waliohusika katika kujenga msingi ule ambao leo umejenga msingi mkubwa sana na kuwapa nafasi vijana wengine tena kufungua redio nyingi. Nafikiria tusingeanza sisi, wengine labda hata wasingekuwa na moyo wa kufungua, na wengi tulisema kwamba tutasaidia kila anayekuwa na jitihada au anafikiria naye aingie kwenye broadcasting. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa umri wangu umefika wa kusema, nakaribia kusema jamani, niliyoyafanya yanatosha. Kama mnaona yalikuwa mazuri, mtasema yalikuwa mazuri.